Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tupo katika mti huu hapa mnauona unaitwa mbuyu. Huu hapa unaitwa mbuyu. Huu ndo mti wa mbuyu, mti mkubwa sana tuko nao hapa jirani. Nataka nitoe faida kuhusiana na mti huu wa mbuyu, sawa? Kama una mgonjwa umeletewa ni mwenda wazimu, lakini uchizi huo sio uchizi wa kuvuta bangi. Seli imevuta bangi lake huko, akajiona mrefu kama kushinda mbingu. Sasa sizungumzii chizi huyu, namzungumzia mwenda wazimu aliyerogeka, aliyefanyiwa hasada mpaka akawa ana mitihani ya uchizi. Sasa njoo hapa katika huu mti, alafu kisha kuja katika huu mti, zungumza nao huu mti, toa nafaka hapa. Afu kishamaliza, njia rahisi sana. Mwaga nafaka zako, kishamaliza uzungumze kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake kupitia mti huu. Kisha kata magome ya pembe nne ya mti huu. Alafu kisha kata magome ya pembe nne ya mti huu, nenda kamchemshie siku 21 au siku 7. Huyo kama hatopona huo ugonjwa wa uendawazimu, basi huo sio ugonjwa wa uendawazimu, karogeka huyo, kavuta bangi zake mti huu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.